Ethiopia is set to become the ninth member state of the Eastern African Community, EAC, following Somalia's recent admission to the bloc. This was revealed by EAC Cabinet Secretary Penina Malonza. Speaking during the distribution of relief food in Kitui County, Malonza mentioned plans to introduce a single currency across all East African countries. The Eastern African Community is an intergovernmental organization consisting of 8 countries in East Africa. The current member states are the Democratic Republic of Congo, Somalia, Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Uganda, and Tanzania. President Salva Kiir of South Sudan currently holds the position of EAC chairman.
Kama vile ameniuliza Ethiopia, na nataka kuhakikishia Ethiopia ndio itakuwa nyingine inayojiunga baada ya Somalia. Na pia vile vile tunaangalia nchi kama Eritrea, tunaangalia nchi zote zilio pale katika ile oni ya Afrika. Kwa hivyo tunaangalia, tumeanza mazungumzo na tunajua kwamba watajiunga, kwa sababu wakijiunga nasi tutakuwa strong, tutakuwa na nguvu. Kwa sababu ukiangalia hivi katika zile jumuiya zingine, ile ya West Africa, ya SADC, ya South Africa, jumuiya ya East Africa ndio iliyo na nguvu ile zaidi kuliko hizo zote. Na ndio unaona sasa tunaendelea kujiunga pamoja na tunataka kuanzisha hata pesa ile kama dola ile inatumika Amerika, pia nasi tuwe na shilingi yetu ya jumuiya.